County is fighting for her life after developing heart complications approximately 2 years ago. Deborah Cheboisio, who lives with her grandmother, says she has not been in school since the beginning of this year in spite of her being a candidate. Speaking to KTN News, Deborah said she developed chest problems, went to a health center and was given drugs, but the problem persisted. Her medical fees now stands at 2 million shillings, which is giving her guardians sleepless nights.
Nikifika shule nilikuwa nachoka sana. Sasa hatukuwa najua ni nini. Guka yangu alinipeleka hospitali na wakapima. Walikuwa nadhani kifua, wakanidungia dawa ya pneumonia. Mpaka 2022 ndo wakapima sasa, wakajua kumbe ni shida ya roho. Sasa walipojua wakatuambia wanapeleka Nairobi, na hata hatuna pesa ya kupeleka huko.
Akasema, mama, hii mtoto ni yako. Akamwambia nini? Hii ni mtoto ya mtoto yangu. Akamwambia sasa hii mtoto nabili kupeleka na Nairobi. Akasema Nairobi eh. Asema sasa na unataka kupanenda kupasua roho. Akamwambia na yeye una pesa ngapi? Akasema nusu milioni 1 ama milioni 2. Akasatoka akakuja tu akasema sasa Mungu yuko. Sasa tapata wapi hiyo pesa na shamba ameishia watoto yangu hiyo.
As a school, we have taken the initiative to go to the education office. Mr. Ngamati, in fact, helped us so much. He's the director of education. Also, we sought help from the children's department.
Hata ukiangalia huyu gogo wake amekuwa ameshughulika sana kwa huyu mtoto na wale watoto wake, kwa sababu unapata zingine kama mwaka jana kuna watoto walifanya form 4 wasichana wawili na walipita vizuri, lakini kwa sababu ya ile uwezo pia ya kwamba hawana pesa ya kupeleka hao university, ilibidi hao watoto wako sasa nyumbani.
Well, we hope the family gets the much needed support they need. That story brings us to the end of today's edition of News Desk. Thank you so much for watching. Hope you're adequately informed. My name is Jesse Rogers. Enjoy the rest of your viewing.